Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Naomi Jobu Ilomo, natokea Tarime Rorya. Tumemwakilisha afande RPC Tarime Rorya. Vile vile tumeleta sukari jamani, watoto wetu mnywe chai mjisikie mpo nyumbani. Tumeleta maziwa na nyie siku moja mtakunywa maziwa. Tumeleta mchele ule pale kwa ajili ya watoto wetu sikukuu mwaka mpya. Sisi tunavyokula wali na pilau nyumbani kwetu na nyinyi mle. Tumeleta maharage jamani kwa ajili ya ubwabwa. Tumeleta mafuta ya kupaka watoto wetu mpake mng'ae na nyinyi. Tumeleta dawa ya mswaki, mkisugua meno yanang'aa mkiwa kule. Tumeleta peni kwa ajili ya watoto wetu muende shule msome vizuri. Tumeleta penseli kwa ajili ya wale watoto wanaotumia penseli. Tumeleta pedi kwa wale wadada muwe mnajisevu vizuri. Hebu wasema waonyesha pedi. Pedi zenyewe hizi hapa, watoto wa kike mjistiri vizuri katika usafi. Tumeleta nguo jamani, kuna wadada wameguswa wametoa nguo, watoto wetu na nyie mvae nguo hizi hapa mpendeze. Kwa hiyo jamani, mtavaa nguo tu, zipo za kutosha, watoto wetu tumewaletea. Tumeleta viatu, kuna watu wameguswa wakatoa, kuna viatu vilikuwa vimerundikana tu ndani, wakasema jamani tuwaone wenye uhitaji. Kwa hiyo viatu vipo hapa. Jamani, tumeleta mashuka, watoto wetu mlalie mashuka mazuri. Vile vile pia tumeleta maduveti. Maduveti ni hayo hapo sasa. Maduveti. Si kwa nini? Si kwa nini? Sinasema maduveti ni kwa ajili ya wakurugenzi tumkali ili aendelee kuwaombea anavyojifunika. Sisi tunawatakia maisha mema. Tunaomba Mungu awasaidie mvuke mwaka salama, mkasherekee kwa amani, kwa elini sana. Sister, asante.
Kwanza Mungu ndio amewajaza na upendo na wakuu wenu ili uje kuwatembelea watoto na sisi wote kuonyesha huu upendo. Kwa upendo huyo ambao tunatoa shukrani, nataka tuimbe nyimbo kidogo tu ya kutoa shukrani kwa Mungu. Imeda, nitaimba na kumshukuru Muumba wangu amenitendea. Tunaimba na kumshukuru Muumba wangu amenitendea. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili msifu Bwana Mungu wangu. Nitembee na fimbo, nitembee na fimbo ili msifu Bwana Mungu wangu. Mama Maria nakubembeleza, Mama Maria unisaidie, mama
Unitetee kwa mwanao Yesu, niishi siku nyingi ili nimsifu Bwana.
Shukrani ya pili inaenda kwa wakuu wenu kwa RPC. Mpeleke shukrani ya watoto na walimu wote na masista shirika wote, tunatoa shukrani sana kwa sababu wao pia wamewapa kibali ya kufika hapa, wamewawezesha. Uwepo shukrani yetu sana. Mungu awabariki. Sisi kitu tunatoa ni sala zetu, tunawaombea ile ninyi wote pia uendelee kufanya kazi zenu. Shukrani na kila mmoja wenu umekuja hapa na madereva Na mtu ya cameraman wote tunatoa ni shukrani kwa upendo kubwa umetuwezesha.
Kwa majina naitwa Imelda Hula. Ningependa kutoa shukrani kwa niaba ya mabinti wenzangu wote wa HFJ Masanga. Kwenu nyie mliopata hii fursa ya kutembelea hapa siku ya leo. Kiukweli tunayo furaha kubwa ndani ya mioyo, yani tumefurahi sana. Mungu apende kuwabariki sana, awape baraka, maisha marefu yenye baraka na heri duniani. Amina. Ningependa kuzidi kuwaomba viongozi wa juu na serikali pia iweze kutusaidia kutuangalia watu wenye uhitaji mbalimbali. Si sisi tu, ni watu wengi wanaohitaji, wanateseka. Mtuangalie katika hili suala la kupinga ukatili wa kijinsia na ukeketaji pia, ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Maana yake ni wengi wanapata msaada, wanapokosa msaada pia hushindwa kutimiza ndoto zao. Mtapotushika mkono, kutusaidia na kutuongoza, tutaweza kujisimamia, tutapata nguvu ya kujiwezesha wenyewe, tutaweza kujisimamia na tutakuwa nguvu kazi katika kupinga hili suala la ukatili wa kijinsia. Hivyo tunaomba.